Askofu Dr. Philemon Mollel Monaban wa kanisa Kilutheri Afrika Mashariki amesema kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kinatoa mwangaza na fursa kwa mkoa huo, wakiwemo kutoa vyama vya upinzani kupelekea matatizo yao yanayokabili ili kuyatatua ndani ya jukwaa hilo. Monaban ambaye pia ni mfanyabiashara na mkazi wa Arusha amesema Makonda mara zote amekuwa na sifa za kipekee hasa zinapokuja suala la kupigania haki ya mtu au watu, kwa kuwa sio mwoga na hahitaji kufanya kazi na majungu. Amesema baada ya uteuzi wake kutangazwa, wakazi wengi wa mkoa huo wa Arusha kutoka kwenye kada mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara wameonyeshwa kufurahishwa kwa kuwa wanaamini kero zao zitatatuliwa na kupewa ufumbuzi kwa haraka. Aidha, askofu huyo amesema wakazi wa mkoa huo si watu wanaoamini kwenye fitina na ugomvi, bali ukweli na uwazi, kwa kuwa wanataka kuishi na amani siku zote. Katika hatua nyingine, Askofu Dr. Mollel amesema viongozi wa dini mkoani humo wamekubaliana kufanya maombi maalum kwa ajili ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa mpya wa mkoa huo Paul Makonda, ili pamoja na viongozi wengine watimize majukumu yao kwa kutanguliza Mwenyezi Mungu kwa umbele. Mimi ni Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ndio.
Jina langu mimi naitwa Askofu Dr. Philemon Mollel au jina maarufu Monaban, ni askofu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Mimi nasema nimpongeze rais kwa kumuona Makonda na kumleta Arusha, kwa sababu kiatu kimempata mvaaji. Sisi wafanyabiashara, maaskofu, yaani kwa ujumla watu wote wa Arusha, nimepita pita maeneo, anasema sasa Arusha imetulia. Arusha sasa imetulia. Kama kuna vitu vilikuwa kama viwanda vilikuwa vijafunguliwa vinafunguliwa. Kama kulikuwa na fitina fitina, kiboko ni Makonda anaweza kumaliza, kwa sababu yule sio moga, hana za chini chini, ananyoosha rula. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa madhabahuni, ni mtu muombaji. Kwa hiyo Mungu anampa maono. Kwa hiyo hatuna mashaka kwa kweli. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu, maaskofu, tunampokea kwa mikono miwili, lakini pia wafanyabiashara tunampokea kwa mikono miwili, lakini pia wanasiasa tunamuunga mkono. Mimi nadhani sasa hata kama kuna wapinzani, kwa sababu popote kuna wapinzani, wapinzani nao wamepata mahali pa kupeleka matatizo yao. Kwa hiyo sisi Arusha sasa tuko salama na tunasema kwamba Makonda karibu Arusha na tunakupokea. Lakini tumezungumza na maaskofu kabla hajaanza kazi, tutafanya maombi rasmi, kwanza kumwombea rais wetu, lakini kumwombea kiongozi wetu wa mkuu wa mkoa ambaye ni ndugu yetu Makonda. Tutamweka mbele za Mungu na kufanya maombi ofisini. Mungu aendelee kumpa maono na mafunuo mbalimbali, yale mambo ambayo yalikuwa yamekwama Arusha yainuke sasa. Tunakutana na changamoto mahali pa kupeleka matatizo yetu, kwa sababu unajua lazima sisi wafanyabiashara tunahitaji kufanya kazi na serikali. Huwezi kufanya kazi peke yako, lazima ufanye na serikali, na tunamhitaji mtu ambaye tunapompelekea matatizo yake yetu anapeleka mahali panapohusika. Na hapa Arusha hatuhitaji fitna, hatuhitaji ugomvi. Arusha tunahitaji amani, kwa sababu Arusha ni Geneva of Africa, ni mahali ambapo watalii wako kila siku. Arusha ni lango la mji. Hapa pakiwa na amani, Tanzania nzima pamekuwa na amani. Lakini pia Arusha ni sehemu ambayo ni makao makuu ya East Africa, mambo yote yanafanyika hapa. Kwa hiyo sasa tumempata Makonda, mambo yetu yatakuwa salama na Tanzania yetu nzima itakuwa salama. Sisi kama viongozi wa dini, kwanza kabisa tutaiombea Arusha yetu na nchi nzima na viongozi wote wanaoiongoza Tanzania, hasa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili tunachotaka kuiombea umoja, wawe na umoja na ushirikiano, kwa sababu hata maandiko Biblia inasema katika Zaburi ya 133, tazama jinsi ilivyo vema watu wakae pamoja na kwa umoja. Huko ndiko Mungu alikoamuru baraka, na si baraka tuna uzima tele.
Kwa hiyo sisi tutaombea umoja na ushirikiano. Arusha tuwe kitu kimoja, tushikamane, lengo letu liwe moja, kwamba maendeleo, tupate maendeleo ya kutosha na watu wakae kwa amani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.